Mtazamaji wa EDigital, kumekuwa na maneno mengi sana mtaani kwamba hatuchezi, wengine tunacheza, mpaka semaji la Simba Ahmed Ally anazungumza na anawauliza wanayanga kwamba tajeni basi viingilio tarehe 15 tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi kama EDigital tukaamua kupita katika makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kupata maoni ya wanachama na maneno yao juu ya hali ambayo inaendelea kimichezo nchini. Niko na shabiki pamoja na mwanachama wa Dar Young Africans ambaye atazungumza kuelekea mchezo wa tarehe 15 kama kweli wamezamilia kwamba hawachezi au ni maneno tu, lakini tarehe 15 watatokeza na kucheza dhidi ya mtani wao Simba Sports Club. Habari?
Salama,
Pole na majukumu.
namshukuru Mungu.
Wewe ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Maneno ni mengi mkiwa mnasisitiza kwamba hatuchezi, lakini bado Simba wanaamini kwamba tarehe 15 mtatokea kwa ajili ya kucheza naye. Unazungumziaje kwenye hili kwamba joto linaongezeka sana?
Sisi msimamo wetu ni ule ule, hatuchezi, na ndicho tulichokizamilia kwamba hatuchezi. Tunachokihitaji ni sheria na kanuni zifuatwe. Tofauti na kufuata sheria na kanuni, hawataiona Young Africans uwanjani. Wameshindwa kusimamia sheria na kanuni, watupishe ili tuweze kuangalia watu watakaoweza kusimamia sheria na kanuni. Kwa hiyo yote kwa yote, bado msimamo ni ule ule, Young Africans. Hapa hatujaja kuchekesha, hapa tumekuja kuitana hapa kwa mara ya mwisho kwamba hatuchezi.
Maneno ni mengi na mtani wako anazungumza kwamba unazungumza hayo maneno kwa sababu ya kumuogopa, kwamba unamkimbia kwenye mechi dhidi yake.
Kwa kikosi gani alichonacho mimi mpaka nimuogope? Young Africans kumfunga Simba sio surprise, ni jambo la kawaida. Ila yeye kumfunga Young Africans ni swala la surprise. Ndio maana hata wanamfunga goli 2 Young Africans, Yanga ya Nabi walifanya sherehe, uliona wamevua matisheti wanasherekea sherekea. Lakini Young Africans akimfunga Yanga ulishawahi kuona wanafanya masherehe, wanasherekea sherekea, wanavua tisheti? Kwa hiyo Young Africans kumfunga Simba hilo ni swala la kawaida tangia kuanzishwa kwa ligi mwaka 65. Young Africans ndio timu pekee imemgonga Simba mara kibao, na Simba ndio timu pekee imechangia pointi nyingi kwa Young Africans kuanzia kuanzishwa kwa ligi mpaka hapa tulipofika sasa hivi. Kwa hiyo kumbe sasa Young Africans kumfunga Simba hilo ni swala la kawaida mno. Hata ukimwamsha Young Africans hata asipofanya mazoezi, uwezo wa kumfunga Simba nao. Lakini Simba ndo mara hawajafanya mazoezi, mara hatuwezi kucheza, mara sijui tumezuiliwa kufanya mazoezi. Hiyo yote ni scenario ya timu ndogo. Kwa hiyo timu ambayo haina uhakika na kikosi chao ndio Simba Sports Club. Wao wanamzungumzia Mpanzu peke yake, eti kwamba huwezi kupewa pointi 3 pasipo kumkaba Mpanzu. Wakati mimi nataja kikosi kizima, nina Dube. We haukubali uwezo wa Dube? Nakuuliza wewe sasa, haukubali uwezo wa Pacome? Haukubali uwezo wa Max Nzengeli? Haumkubali Jobu? Haumkubali Baka? Haumkubali Mzize? Sasa wao wanakutajia na Mpanzu peke yake. Kwani Mpanzu kwenye mechi dhidi ya RS Berkane hakuwepo? Mpanzu dhidi ya Mashujaa hakuwepo? Mpanzu dhidi ya Singida hakuwepo? Sasa ndo mchezaji ambaye mimi anaweza akaniwangisha kichwa. Kama tulicheza na Mamelodi yenye striker ambaye alikuwa ni tishio kwa wakati huu Peter Shalulile, na hakuweza kupiga on target dakika 180 nje ndani, anishinde Mpanzu? Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahala tu respect kanuni na sheria, tu respect uwezo wa wachezaji wa Young Africans, tu respect kikosi cha Young Africans. Waache ngebe, watengeneze timu. Timu lao ni libovu, hawataki kukubali kwa sababu tangu msimu umeanza wamebebwa bebwa na marefa. Wana point 15 ambazo marefa wamewasaidia mpaka 24 ambazo marefa wamewasaidia. Sasa huyo mtu mimi anisumbue nini? Ili hali ninao uwezo wa kucheza naye na nikamfunga pasipo kufanya mazoezi. Ila yeye ndo anadai kwamba sijafanya mazoezi siwezi kucheza na wewe. Hizo ni akili tope. Hizo ni akili za timu ndogo. Una kikosi, unajiamini, ungekuja tarehe 8. Na hizi busara wanazotaka kuzitumia sijui bodi ya ligi. Kwa nini hizi busara hazikutumika tarehe 8? Wakae chini na Simba, Simba tunaomba mpeleke timu, mechi ikiisha chezwa tutakaa chini, tutaangalia Yanga kama alihusika kuwazuia, watapigwa faini kwa sababu ni swala la kikanuni. Wewe unachukua tu mandate ya kuahirisha mechi kwamba mechi hamna, eti kisa tu watu hawajafanya mazoezi siku moja kabla. Hakuna sheria ya FIFA inayomtaka timu mgeni akafanya mazoezi kwenye uwanja wa timu mwenyeji, haipo. Na ndiyo maana hata Tanzania anaenda kucheza na Morocco, Tanzania si alizuiliwa kufanya mazoezi? Ulisikia CAF amempiga faini Morocco kisa amemzuia Tanzania kufanya mazoezi? Kwa sababu sio sheria, hizi ni kanuni ambazo tunajiwekea. Tukiisha shindwa kuzisimamia kanuni tulizoziweka, wewe kama mamlaka ya mpira unatakiwa utumie sheria mama ya mpira duniani kuweza kumdhibiti mtu aliyekosea. Kwa hiyo mimi nadhani Wameshindwa kusimamia kanuni na sheria. Msisitizo wetu watupishe, hatuna imani nao.
Tukizungumzia swala hilo la kutocheza, kabla ya kutangazwa tarehe 15 tunaona ni kama Yanga walishawahi kutoa basi na kupeleka kwenye uwanja wa mazoezi wa Simba wakisema kwamba tunawahitaji hata kesho, lakini baada ya tarehe kupangwa ndipo ambapo Yanga wanakuja na msimamo tofauti kwamba sasa haiwahitaji. Inakuwaje?
Wewe kwenye gari kulikuwemo na nani? Kama uliliona hilo gari la Young Africans kulikuwemo na nani ndani yake?
Sikupata kuona kuthibitisha kwamba kulikuwa na mchezaji au kulikuwa na
Sasa unawezaje kusema kwamba Yanga walipeleka gari kwenye uwanja wao wakiitaka Simba? Sisi tunachokihitaji ni kanuni na sheria. Wafuate kanuni na sheria, hutaweza kusikia kwamba Yanga amegomea mechi. Kwani Yanga hajazuiliwa kufanya mazoezi pale Meja Jenerali?
naruhusiwa.
Mbona hakugoma? Hakuna kanuni inayomtaka mtu eti asipofanya mazoezi siku moja kabla ya mechi asipeleke timu uwanjani. Una timu, una uhakika na timu yako, leta timu siku ya tarehe 8. Sio ufanye michongo michongo, uorganize na bodi ya ligi, uone kikosi chako mara sijui Shabalala anaumwa malaria, mara Kapombe anaumwa ngiri, hatupeleki timu eti sijui tulizuiliwa. Hiyo yote ni sababu ambayo imetafutwa tafutwa, lakini wao walikuwa washachungulia wakaona walikuwa wanaenda kula ngapi. Lakini sasa yote kwa yote, labda tukutane kwenye dabi ya msimu ukianza, sio msimu huu.
Na swali la kumalizia, msimamo mmeshasema kwamba wazi ni kwa sasa mechi ya tarehe 15 kwa upande wenu Young Africans haipo. Na mechi tayari TFF na bodi ya ligi washaipanga na wamesema kwamba Yanga anatakiwa aandae mchezo na pia apeleke timu uwanjani. Asipopeleka kikanuni, mtu ambaye anagomea mechi kuna adhabu ambazo anatakiwa azipate. Wewe kama Young Africans, mmejiandaje kupokea adhabu ambazo zitatolewa na TFF kama ambavyo mnaonyesha kwamba hamtoicheza hiyo mechi?
Linapotokea tatizo huwa kuna chanzo cha tatizo. Kwa hiyo kama chanzo cha tatizo hakijatolewa, yani ile tatizo lililotokea halijafanyiwa kazi, alafu kaja ukaongeza tatizo, hakuna pointi atakayokatwa Young Africans pasipo na kutatua tatizo, kwenda kuamua chanzo ni nini, tatizo la kwanza ni nini. Hamna timu itakayopokwa alama, hakuna timu itakayoshushwa daraja na hakuna timu itakayopigwa faini.
Kwa hiyo mmejiandaa kwa vyovyote na maamuzi yote yatakayotolewa, hata kushushwa daraja.
Yes. Hakuna kanuni inayosema Yanga asipopeleka timu ashushwe daraja, haipo.
Nimekuelewa.
Karibu.
Shukrani.
Karibu.
Shukrani sana.